Hivi karibuni kumekuwa na stories mbalimbali ambazo zinamhusu mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa, Mange Kimambi aliweza kuelezea tukio ambalo amepigwa na Uncle Shamte kwamba hadi sasa hivi hilo tukio limepelekea mama Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte wasiwe sawa kabisa katika mahusiano yao ya kimapenzi. Lakini baadaye Uncle Shamte kupitia ukurasa wa Instagram akathibitisha kwamba sasa hivi amerudiana na mama mzazi wa Diamond Platnumz na tayari wameweka mambo yao sawa kabisa. Kuna picha ambayo Uncle Shamte aliposti na hiyo picha ikaleta maneno mengi sana kwamba muonekano wa mama Diamond Platnumz uko hivi na hivi. Ni maneno mengi sana ambayo bado yanaongelewa kuhusiana na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kuna jambo la kwanza ilikuwa ni kuhusiana na hiyo picha. Picha hiyo ilileta gumzo kubwa sana, watu wakasema mama Diamond Platnumz anazidi kuzeeka na vitu kama hivyo. Lakini pia ukiachana na hivyo, kuna jambo lingine ambalo lilileta gumzo kubwa sana. Kuna video ambayo Uncle Shamte aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha mama Diamond Platnumz yuko very rough. Yaani kichwa chake alikuwa amejiachia sana, alikuwa hayupo smart kama ambavyo tushazoea mama Diamond Platnumz ni mtanashati, yuko smart, lakini siku ile mama Diamond Platnumz nywele zake alionekana hajachana na vitu kama hivyo, hadi watu wengi sana wakaanza kujiuliza inakuwaje mama Diamond Platnumz amejiachia kiasi hiki, kuna nini ambacho kinamtatiza mama mzazi wa Diamond Platnumz? Lakini jana ilikuwa ni harusi ya Aristote na kuna mastaa mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria, lakini mama Diamond Platnumz pia alikuwa ni kati ya watu ambao wamehudhuria, na pembeni pale alikuwepo na Uncle Shamte. Kuna jambo ambalo limeweza kuleta gumzo kubwa sana kutokana na muonekano ambao mama mzazi wa Diamond Platnumz alionekana nao siku hiyo ya harusi ya Aristote ambayo ilikuwepo ni jana. Huu ni muonekano wa tofauti kabisa. Kuna watu wengi sana walijitokeza kwa wingi kabisa kwenye harusi ya Aristote na walikuwa wamependeza, wamesuka nywele nzuri na vitu kama hivyo, lakini ukija kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa very normal. Nywele zake zilikuwa kawaida sana hadi watu wanajiuliza kuna nini ambacho kinampata mama Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi hata ukawaida umepitiliza mipaka. Ni mtu ambaye nywele zake hazichani, na jana alikuwa amesuka kama mabutu hivi, ni mabutu matatu hivi ambayo yanaonekana kichwani mwake hapo, hadi watu wengi wanajiuliza inakuwaje mama Diamond Platnumz, mama wa star mkubwa kabisa, anakuwa amejiachia kiasi hiki. Lakini watu wamerelate muonekano wa mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na muonekano wa Diamond Platnumz wa sasa hivi. Sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa na muonekano ambao watu wengi wanaogopa sana, wanasema huenda kuna kitu ambacho kinamtatiza Diamond Platnumz, kwa sababu mara ya kwanza kabisa wakaanza kuhisi huenda Diamond Platnumz anatumia vitu ambavyo vinamuathiri na asiwe na muonekano mzuri kama yule Diamond Platnumz tuliyemzoea siku za kwanza kabisa, siku za mwanzoni alikuwa ni Diamond smart kabisa. Lakini sasa hivi Diamond anaonekana na muonekano tofauti kabisa, hadi watu wanahisi kwamba huenda anatumia vitu ambavyo vina athari kubwa kabisa kwenye afya yake pamoja na kuchanganya na kubadilisha muonekano wa mwili wake. Sasa hivi Diamond Platnumz ana appearance tofauti kabisa, na mashabiki wengi sana wako concerned na wanamshauri Diamond Platnumz kwamba kama kuna kitu anatumia basi aweze kuacha, kwa sababu kinamuaffect sana na kinabadilisha muonekano wake, na hivyo mwishoni anaweza kupotea kama vile ambavyo wasanii wengine wa USA wa Marekani wakubwa kabisa, baada ya kuanza kutumia vitu vyao baadaye wamekuja kupotea kabisa. Hivyo mashabiki wa Tanzania wanaanza kumsihi sana Diamond Platnumz kama kuna vitu ambavyo anatumia na vinaathiri afya yake, basi moja kwa moja wanamuomba aweze kuacha na aweze kurudi katika mstari ulionyoka. Lakini pia wanaanza kurelate afya ya Diamond Platnumz pamoja na afya ya mama mzazi wa Diamond Platnumz. Wanasema kuna nini ambacho kinaendelea, au ndo masharti ya mganga ambayo yanawaambia kwamba waweze kukaa hivi, wajiachie, wawe rafu na vitu kama hivyo. Ni jambo ambalo linashangaza watu wengi sana na ni jambo ambalo linasikitisha sana watu wengi pia. Watu wamejitokeza kwa ushauri na kuwaomba familia hii iweze kukaa chini na kujali muonekano wao kwanza, ndipo mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu sasa hivi tunaona hili ni jambo ambalo Mama Diamond Platnumz mpaka sasa hivi amelizoea kabisa. Ni jambo ambalo halimpi shida kabisa. Anaweza kwenda sehemu yoyote namna hiyo, anaweza kufanya hivi bila mtu yoyote kumgasi. Lakini watu wanasema kwa mama wa star, Mama wa mtoto ambaye ana jina kubwa kabisa Tanzania, si jambo jema kujiachia namna hii, kwa sababu unaharibu brand ambayo Diamond Platnumz alitengeneza kwa muda mrefu sana, lakini pia brand ambayo we mwenyewe mama Diamond Platnumz umejitengenezea kwa muda mrefu sana. Sasa leo hii inakuwaje unatupia picha za namna hii, unatupia picha ambazo zinaonyesha kichwa chako kiko rough kabisa, na ambaye zaidi unakuwa harusini ambapo watu wa nyadhifa mbalimbali wanakutana. Basi zitazame hizi picha mbalimbali, lakini pia utatazama hiyo video ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, na mwishoni utaniandikia comment yako yoyote kuhusiana na mionekano hii ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Diamond Platnumz wameonekana nayo hivi recently, na watu wamekuwa concerned na afya zao na kusema kwamba huenda afya zao sio nzuri wote. Hii yote ni kutokana na muonekano wa mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake. Asante sana, nikutakie siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories mbalimbali. Asante na good night.